Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu ambapo upasuaji wa maiti ya Campbell Scott, raia wa Uingereza aliyeuawa na maiti yake kupatikana katika msitu wa Makongo huko Makueni, itafanyika hii leo katika hospitali ya Makueni. Maiti yake ilipatikana kwenye gunia lililokuwa na mananasi baada ya kuripotiwa kupotea tarehe 15 mwezi uliopita. Mwandishi wetu Michael Mutinda anaungana nasi mubashara kwa mengi zaidi kutoka kaunti nambari 17. Mutinda.
Zoezi hili la kufanyia upasuaji mwili wa Campbell Scott mwenye umri wa miaka 58 limeanza hapa katika chumba hiki cha kuhifadhia maiti katika hospitali hii ya rufaa ya Makueni, na ambapo mwili huo ulipatikana katika msitu wa Makongo Jumamosi ya tarehe 22 baada ya kuwa alitoweka Jumatatu ya tarehe 17 katika mkahawa mmoja jijini Nairobi. Maafisa wa DCI sawia na anayefanyia upasuaji huu wamo hapa kwenye chumba hiki, na tunatarajia kwamba watakapokuwa wakitoka hapa watatoa taarifa kwa waandishi wa habari kuhusiana na haswa nini kilichotokea, kwa sababu mwili huu ulikuwa umewekwa kwenye gunia ambalo lilikuwa pia limewekwa mananasi, na vile vile mwili ule ulikuwa umefungwa na ulikuwa umeanza kuoza, na ni kisa ambacho kimeweza kuzua maswali mengi tu miongoni mwa Wakenya kuhusiana na jinsi alivyotoweka. Tunajua kwamba kuna washukiwa wawili ambao waliweza kutiwa mbaroni kuhusiana na mauaji haya ya kinyama, na ambapo mwanabiashara huyu alikuwa tu amewasili humu nchini kwa ajili ya mkutano wa kibiashara na kutoweka siku moja baadaye, na ndiposa akaweza kupatikana katika eneo hili. Na ni taarifa ambazo tutakuwa tukizileta katika taarifa zinazofuata baada ya kupata ripoti ya anayefanya upasuaji huu. Kutoka hapa kaunti ya Makueni katika hospitali ya Makueni, mimi ni Michael Mutinda.